Mijini wapatao bilioni 4.3 duniani wanaozalisha takriban kilo 1.42 ya taka kila siku. Tatizo la kudhibiti taka linaonekana limeenea katika mataifa yote duniani, lakini zaidi katika mataifa yanayoendelea kustawi kiuchumi kama taifa la Kenya, kutokana na ukosefu wa mifumo thabiti ya kudhibiti taka, kulingana na shirika la ustawi wa mji wa Malindi. Ili kupunguza athari hii, shirika hilo pamoja na wanamazingira wengine katika mji wa Malindi kupitia mpango wa Malindi Blue and Green Initiative wanashirikisha wanafunzi kuhamasisha na kushiriki katika shughuli za usafishaji wa shule na mji wa Malindi kama mabalozi wakuu wa uhifadhi wa mazingira pamoja na upanzi wa miti na kuhakikisha kuwa mji huo wa kitalii unarejelea hadhi yake ya kuvutia wageni.
In schools that we invite students. So we get a group of students, form a club, and the Malindi Green and Blue Club is about educating them about the environment, giving them a chance and a space where they can express their perspectives of how we can do recycling, where we can do proper waste management, and also we give them a chance to come up with these ideas.
For us in our school, how we keep our environment clean, we don't throw trash everywhere. We have some dustbins so we can throw trash, and it's not good, so some people throw trash on the earth. They are polluting the air. We have learned on how to keep our environment clean, the 3 R's, go green, and ways we can reduce trash.
They should tell the student about the advantages of environment and the advantage of taking care of environment.
Malindi ndio baba lao. Kwa hivyo watu wa Malindi lazima tuungane pamoja, tudumishe usafi. Hata watu wakija Malindi waseme kweli hapa ni mahali pa kubenchmark.
Naam, mtazamaji.